Kutoka kwa mtu anaitwa Arama ni mimi. Anaenda anaiweka station. Alafu ikisemekana haina makosa, ukienda kuchukua na kuambia enda leta logbook. Kama ulichukua pikipiki kwangu, si unanirudishia nikikuja ama namna gani? Unataka logbook ya nini? Kwa sababu umenikuta na pikipiki, umechukua umeiweka, umeniambia wewe ulikuwa unaiba usiku, umekuta si mimi. Nikienda kuchukua pikipiki unaniambia leta logbook. Unataka logbook ya nini? Na watu wengi vijana wanaendesha hizi mabodaboda hawakuangi na logbook kwa sababu ni pikipiki ya kukopa. Wengine wameomba watu hata hawajui mwenyewe wamempea, kila siku wanampelekea 300. Hiyo ni ujinga. Eh? Aenda awache hiyo maneno bwana. Kama si namna hiyo tutaridi delegation. Mimi nitakuwa mbele, nitaitana mkutano tuende mpaka hapo to demand that that man must be taken out of Ronda police station. Na mimi nimemwambia kila siku, nimeambia wakubwa yake, and I'm thinking that kwa sababu hii pesa inatoka kwake inafika kwa wakubwa, ndio hawataki hata kumueleza awache hiyo maneno. Tunajua vile hii watu wanafanya. Na mimi nikienda kesho Nairobi nikipata nafasi, lazima nitaambia president kuhusu hiyo mtu. Lazima nitamwambia. Mimi siwezi kuogopa kumwambia. Kwa sababu nyinyi ndio mmetuweka kwa viti. Nyinyi ndio mtatutoa na nyinyi ndio mtatuweka. Kama mmeniweka nifanye kazi, ni protect nyinyi, ndio mfanye kazi yenu mzuri. Ama namna gani? Si hiyo ni kweli? Kwa hivyo hiyo OCS wale wanamjua hapa. Na iko watu wengine nasikia wale wanaitwa village elders. Iko wengine kazi yao ni kuchunguza watu vile wanafanya vitu, wanaenda kuambia polisi, polisi wanaenda kuraid. Ati mimi ni very village elder, anaenda anatumwa na chief, enda jua chief akiambiwa, chief anaenda anachukua polisi, wanaenda kama una pesa wanakupeleka ndani. Hiyo ni kitu inaendelea, tunajua. Tusianze kuletea wasama, tusikue iko kitu inaitwa community policing. Watu wanakaa mzuri hata kama mtu anakosa. Hii village elders kazi yao si kuchunguza wananchi waanze kupeleka ati asiporete pesa, huyu wako na pesa asiporeta, tushike tumpeleke ndani. Hiyo nyingine madam, nilikuwa nimesahau hata hiyo ndio yenu. So tell the village elders na chiefs that yao na sara wawache raia waendelee kufanya kazi yao. Hata iko mama mwingine ni rafiki yangu, hata simjui sana lakini ananipigia kura. Sasa juzi yeye anajificha anatengeneza busaa huku chini. Sasa chifu wanaenda badala washike yeye wampeleke polisi, wanaenda wanaharibu vitu zake zile anatengenezea busaa. Sasa ukimwacha ataenda kutengenezea nini hiyo busaa tena? Sio mshiko wampeleka aende kotini ama namna gani? Na hii maneno ya busaa mimi nilikuwa nataka tufanye kuwe digo. Busaa sasa mimi naweza kaa mahali kama hapa, mimi naweza enda kwa hoteli kubwa kama hii water park, niende nikae nikunywe bia yangu, nikunywe kwa sababu niko na pesa. Sasa hii mtu wa hapa chini ana pesa ya kwenda kuniste, akienda akikunywa busaa iko makosa? Iko makosa na busaa? Wacha niulize hapa tukubaliane, kama ni makosa basi tuseme kukunywa busaa ni makosa. Watu ya chini wanataka wajiburudishe na nini? Si lazima ujiburudishe, mjienjoy kidogo na busaa. Na chifu akikuja akishika, yeye wacha akushika akupeleke station. Mimi nitajua vile tutafanya, lakini akikuharibia zile documents, ile vitu yako unatengenezea busaa, sio ni makosa? Anaharibu ya nini? Ati wamekuja hapa wamekata nini ile ya kutengeneza. Mimi nikikuwa hapa niwaambie story moja. Mimi am a product of hiyo maneno nimesema ya chang'aa na busaa. Kwetu nyumbani mama yangu walikuwa wanatengeneza. Na mimi nakumbuka vile tulikuwa tunahangaishwa. Na hiyo pesa ya busaa na chang'aa ndiyo ilifanya sisi tukasoma mpaka nikaenda kufanya kazi Nairobi. Sasa hivi mheshimiwa hapa. Kila mtu wako na kazi yake ile itafanya ngumu ndio. Sasa kama ningekuwa na wazazi yangu na mimi ni mheshimiwa, singekubali watengeneze busaa. Lakini unluckily they are not there. Lakini nikiona mtu unaleta shida kwa mtu ya chini, mimi nakasirika sana because there is a time nilikuwa hapo. Msifikiri ati mimi nimekuja kuzaliwa kukuwa mheshimiwa. Hakuna kazi sijafanya. Hata hiyo seri mnasema watu kuingia, mimi nimeingia seri mara mingi sana. Hata ndio nikatengeneza hii hapa chini because kuingia pia hapo si shida, si kitu gumu sana kuingia kwa seri. Ndio tukasema tukatengeneza Kaptembwa ekuwe mzuri kidogo, mahali unaenda unaota jua kidogo, mahali iko mattress kidogo. Hata sasa nikaambia watu I'm buying a TV, nataka kwenda kuweka TV hapo nje. Ikifika saa zingine watu mnaenda mnaweka TV, mnaona ile nje inaendelea, mkiongoza mkiwa sote out, wale wanafanya makosa mbaya wanaenda kotini, wale makosa kidogo tunaongea, tunasema wacha. Hiyo inakubalika na sheria. Si ati lazima mtu akikosa apelekwe kotini.
There is what we call community policing. Tunaongea na mtu tunamwambia sasa hivi vijana wengi walikuwa wanaiba hapa, si wamewacha because ni wafanyia community policing na wafungulia car washes. Kutoka hapo nataka waendelee ile soko hapa chini, tutafute njia, na mimi nataka before I leave even the office nipate kama ni kanta niwanunulie, niwaambie enda Kisii muwe mnaleta miwa, mnaleta mananasi, tunakuja tunaendelea kukaa hapa. Watawacha, hakuna mtu anataka kwenda kuiba. Hata ama iko mtu uliza, hakuna mtu anataka kwenda kuiba. Kila mtu anataka kukaa maisha ile, hataki kuona polisi. Kwa hivyo mtu kwenda kuambia watu ati umefanya hii bila kutafuta solution, hata hiyo hawa watu wanatengeneza pusa na chang'aa. Lazima tukae chini tuone njia ya kuwasaidia, ndio tuwaweze tumwambie sasa wacha kutengeneza hiyo, sasa kuja fanya hii kazi mzuri. Alafu tutafute pombe ile ya rahisi, kwa sababu pia lazima watu wajienjoy wakikunywa pombe. Kama sisi tunajienjoy kwa madisco huko usiku mahali tunajua hapa chini watu watajienjoy namna gani? Ama nyinyi hamtaki kujienjoy? Si mnakunywa busa kidogo mnajienjoy? Kwa sababu that's what you can afford. Once in a while wale vijana na wasee wanatembea wakanikuta mahali mimi nakaa hapo na mimi nakununulia moja, maneno yanaendelea, tunaendelea kuishi ama namna gani? Sasa si unaona mimi mheshimiwa wenu najaribu kuona vile mtaishi. Mtanipigia kura 2027. Mtanipigia? Lakini wacha nione wao watanipigia kwa mkono tu. Ah, hii imetosha. Asante sana. Mungu unajua nikirudi tena 2027 sasa mimi naona kutoka hapo tutaanza kujipanga. Hata mimi nitakuwa nimezeeka. Najua mimi saa hii naelekea 60, sijafika 60. Unajua watu wengine wananiambia ati hao ni Gen Z. Hata mimi ni Gen Z. Watu wasifikirie ati mimi si Gen Z. Mimi ni Gen Z. Lakini unajua hata niliona mtu mwingine juzi anasema atuache tuchague Gen Z na Nakuru Town West. Nikiuliza hiyo mtu ni mtu wako na watoto na ako Gen Z si hawajaoa ama namna gani? Gen Z ni watoto ya uni, wale wanataka kuleta mabadiliko, wanaleta shida, wanasema lazima tu wametuweka kwa laini. Wakati ya Gen Z sasa sisi hatukuwa tunaishi kwa nyumba, because even my sons that are Gen Z walikuwa na yuko mmoja aliniweza akasema, "Daddy, unajua makosa ulifanya, hii watu wanataka kuja hapa ni kwa sababu finance bill ulipiga yes. Kama ungepiga no, hii watu wangekuja hapa. Sasa na nilikuwa rais, wewe ungepiga no. Sasa hawangekuwa wanatuletea shida hapa, kwa sababu kwangu unapewa askari kama tatu wanachunga." Akasema, "Daddy, hatuwezi kuishi namna hii. Ati ukiamka asubuhi unakuta askari hapa." Sasa akasema na hii ingekuwa kitu kidogo sana. Wewe ungepiga no, hii maneno ingekuwa sawa. Kwa hivyo meaning hata yeye ni Gen Z ameona maneno ya finance bill. Kwa hivyo hata hivi vijana mnaona hapa msifikirie ati hawajui. Hata mimi nikasema siku nyingine ama tuwache generation ya ile watu wote wamekuwa elected, tuanze kwa watu wageni. Tuone kama tutabadilisha hii nchi. Kwa sababu kubadilisha pia si rahisi. Unajua siasa kuchukuliwa kuwa mheshimiwa kama mimi ni kama sasa hivi unaenda kuona mpira inapigwa kwa kiwanja. Mtu anapaki yeye na goalkeeper. Badala apiga anaenda kupiga naenda nje. Mtu anasema pure sana hii mtu ange wacha enda hapo upe uone kama utafunga. Unaenda huko unakuwa bure kuliko hata yule mwingine. Kwa hivyo hii maneno tukishirikiana pamoja nchi itaenda mbele. Kwa sababu nchi ni moja. Na kiongozi atakuwa mmoja at one time. Hata ukiangalia hii wamepanda kwa gari hao wakina Kalonzo, wakina Riggy G, wakina Matiang'i, wakina Wamalwa, wakina nani. Ile vitu wanasema pale ni kwa sababu wanataka kuonekana relevant. Na si wote wataenda kuongoza. Ni mmoja tu, one. Wache ifike wakati wazee kuchagua ati nani ataenda, ni utajua how greedy politicians can be. Kila mtu atasema ni mimi, wasambaratike, kila mtu aende kivyake asimame. Sisi wa Kisii tupigie Matiang'i ekose kutosa, Wakamba wapigie mtu yao Kalonzo ekose kutosa, wengine William apite katikati tena mkute ndio president ya Kenya 2027. Mtafanyaje akikuwa? Si mtaendelea kumsifu tu, mtasema His Excellency. Hakuna kitu mtafanya. Kwa hivyo tuangalie sana, let's not expose ourselves. Lakini ile matusi kuanzia leo chairman ya vijana tumesema hakuna. Na wewe tumekuambia kama hamtaki kuta watu muambie matusi hakuna. Sasa mimi mwenyewe I will lead a delegation of people. Hata sisi ile mlikuwa mnasema kutembelea. Hata sisi tutaanza kutembelea watu sasa wale wanatusi president, wanatusi governor na kutusi anybody. Watu lazima wakuwe na heshima, tuwache Tumia matusi tukiomba kura, na kura hata iko mbali sana haijafika. Tumekubaliana namna hiyo. Sasa mimi nataka mic, kama iko mtu wako na kitu ya kusema, mic ienda hapa dakika moja. Iko kitu kama hamuna maneno bado hiyo ni sawa. Unajua mimi kawaida wanga nataka watu wanaongea, tusiongee. Oh. Kuongea kama huko na kitu ya kuongea, hilo unaona tumefanya makosa, simama sema wewe Mheshimiwa Arama unafanya makosa hii. Kama nimefanya, chukua mic mama. Hapo unatumia mic. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru ofisi ya mheshimiwa imetusaidia sana. Mimi mtoto wangu alipita, aliitwa National School, sikukuwa na uwezo wa kumpeleka. Mheshimiwa alishughulika na Mr. Onduko, mtoto akachukuliwa na elimu, anasoma vizuri.
Lakini isipokuwa free baki kwa members of parliament, ni ngapi wanasema ibaki tuone? Unajua hata hii ni papa, hata wale watu ya kunywa soda nyuma huku tuone. Hata wamekubali. Sasa kwa sababu tulikuwa tunataka tusome wale watoto wamepata, wacha unipe hiyo list ya ile vile shule zimepata. Walimu asante sana kwa kufika. Tuko na walimu wazuri sana. Nilikuwa nimeomba hiyo walimu na walimu bado mimi naendelea kuwaomba. Hiyo list pesa hazijakuja pale, tutatumana itakuja, urudua covering letter so that mkubali watoto waendelee kukula. Vile pesa inafika namna hii tutatuma, kwa sababu hatutakuja kukaa hapa. Tafadhali mkubali watoto waendelee kukula, wale boarding schools watoto waendelee kusoma, tutawasaidia. Na siku ya leo mimi naona we are giving, hii ni pesa ngapi? Hebu nifungulie hapa. We are giving 14 million 201. 14 million 201. Na iko ngine imebaki hapa ngapi coach? 15 million. Iko ngine imebaki ya 15 million. Iko ngine ya 4 million. Around 21 million. Na hii yote tumesoma hapa, watoto wataendelea kukula in day schools hata kama pesa haijakuja. Iko mpango nimepanga. Mimi nimeongea na walimu wamekubali. Ukienda kama mtoto yako iko kwa hii majina hapa amekosa kukula, rudi hapa. Kwa sababu nikitoka hapa iko wapi ile makaratasi? Hii yote hiyo naona hapa, lete wazazi waone. Hii yote ni wale watoto hawajapewa pesa. Ile pesa imebaki. Hiyo ya 21 million. Na iko hapa tumeandika kando kando. For example, hii ni ya wapi? Hii ni Nakuru West. Wapi mwalimu ya Nakuru West? Ako hajakuja. Iko pesa yenu 534. Utatuambia watoto waendelee kukula. Iko ngine ya Ngata iko 12,000, Njoro 12, iko mtusaidie hiyo. Iko Afra pesa ngapi? 402. Lakini kama iko hapa tumeongea na hii wazazi, watoto wataendelea kufanya nini? Kukula, na mtalipia nyinyi 6,000. Kwa hivyo kama leo naona hapa Jomo Kenyatta High School cheki yao iko hapa 632,000. Iko Kiroboni Boys cheki yao ni 528. Iko Kiroboni Girls cheki yao ni 512. Iko Kenyatta Secondary School cheki yao ni 480. Nyambaria High School huku kwetu Kisii mahali mimi nimetoka, lakini ni watoto ya hapa wanaenda kusoma huku. Msiende kusema ati ni watoto ya Wakisii huku. Ni watoto hata iko Wakalenjin hapa, iko Wajaluo, iko Wakisii ndio wengi, lakini wananipigia kura hapa, ndio pesa imeenda huku kwetu inaitwa Nyambaria. 408. Iko Nakuru Girls High School yetu hapa 376. Iko IC Morop 360. Iko Mama Ngina 344. Iko St. Maria Veronica iko 320. Nakuru High School 304. Menengai High School 264. Njonjo Girls High School 248. Na watoto hii hao mashule unaona nasoma mzuri mzuri, ni ile watoto walikuwa wanaitwa hizo mashule wakakosa, wazazi wakakosa kuwalipia, lakini tukasema hapa tuwalipie ndio waende kusoma. Kwa wazazi wengi walikuwa wananiambia sisi, mimi mtoto wangu ameitwa Njonjo, nataka aende Nakuru West, namwambia leta hapa, tunamweka pale, tunaendelea kumlipia, wanaendelea kuenda. Koirel Academy 224, Bahati PCA 208, Sorai Boys 208, Girigiri Girls 192, Njoro Boys 192, Marymount 184, Baringo High School 184, Cardinal Otunga 184, Kebirigo High School 176, Gesiaga Secondary School 176, Kereri Girls. Unajua Wakisii wengi mkisikia majina ya mashule ya Wakisii ni ile Wakisii watoto yao walikuwa wanasoma hapo wakaitwa huko. Si ni kweli? So unajua watu wengine wanataka kuleta siasa, wanasema kwa nini nalipwa mingi? Na hao wananipigia kura. Unajua Wakisii kunipigia kura ni sure bet. So msilete maneno. Naivasha Girls 152, Londiani Boys 152. Kuendelea namna hiyo ni mingi mpaka inafika 15 million. So wapi checks za ile walimu hapa kwetu Nakuru Town West? Checks hizo tukuja tupeane hizo. Kwa hivyo wazazi mkitoka hapa leo mjue kama mtoto yako alikuwa boarding, pesa itapelekwa moja kwa moja. Kwa hivyo mtoto hawezi kufukuzwa. Na tuendelee kuombeana, bursary ibaki kwa constituency ndio muendelee kufaidika. Kwa hivyo mkitoka hapa leo muendelee kuomba. Unajua si mbaya kuomba kusema ati Mheshimiwa Arama anatufanyia kazi mzuri, hata Mungu atachukua ndio maneno atasikia malilio yenu. So wapi hizo checks? Mwalimu wa Tumaini peke yake ndiye yako? Greta yako? Greta. Lete tupeane ya mwalimu ya nini peke yake, Tumaini on behalf of the rest. Na tuko na mtu ya pikipiki. Nani yule anapeleka? Ni Mwanda na nani? Na Waingo. Na Waingo anataka kuwa MCA ya Kaptembwa. Ako wapi Waingo? Kuja hapo uonekane. Na Maina kuja hapa muonekane, hata Maina wewe unataka. Maina. Huyu anaitwa Waingo. Huyu Waingo ananisumbua sana kujaribu kusaidia watu. Hata saa ile wamefanya makosa anasema mheshimiwa wasaidie tu hawa kwa sababu ni mtu analilia watu ya Kaptembwa wako hapa. Hebu nione kwa mkono. Nyinyi ni wengi. Mkiona hawa iko Orlando. Huyu anasema anataka anaitwa Waingo, anafanya kwa ofisi yangu na yeye ndiye anapeleka hizi checks. Alafu hapa tuko na former councillor anaitwa Maina, aliwafanyia kazi wakati hiyo, na mtu anaitwa Lee Kinyanjui akataka kumpea maendeleo, kwa hivyo hakufanya maendeleo akatolewa. Makosa si yake, makosa ni Lee Kinyanjui. Iko ndugu yangu hapa Bwana Orlando, last time alikuwa anakimbia na UDA, akaenda nomination, wakaenda wakanyang'anya, walikunyang'anya, si ndio? Wakaenda wakanyang'anya yeye, wakapea mtu mwingine kwa sababu maneno ya machama. Ndio nimesema Kaptembwa next time tusiangalie maneno ya chama. Tuangalie mtu yule ataenda kufanya nini. Kwa hivyo mkiona hawa, chaguo ni lenu. Mimi kazi yangu ni kuleta hawa, lakini kuchagua ni nyinyi mnachagua. Hapana. Sawa, haina maneno. Lakini pia unajua tunajipanga. Kwa hiyo naye amesema 2032 mtapangana. So sasa kuwapanga sasa ile imefika hiyo. Asante sana mheshimiwa. Thank you so much. Kwa hivyo tuko na cheki hapa, naona Tumaini. Last time ulipata pesa ngapi? It was 1.2. Last time day school alipata 1.2. Na hii boarding amepata 344. Mpigie makofi huyu mwalimu kwa sababu anafanya kazi mzuri. Na hii watoto wengi wako hapa, hii pesa wamepata ni ile pesa tuna sponsor. Hii watoto sisi ndio tuna sponsor kwa ofisi wengi, most of them, si ndio? Wako pale na yeye hawafukuzi na ni wasichana. Wale hata iko moja tunataka kutafutia ajira kwa tulisema aenda huko ama wapi? Kwa ni wapi mzuri? Oh, iko mtoto mmoja tumenel mzazi yake aliaga na baba yake alikuwa ameaga. Nikasema aletwe Greater View because Greater View is walking distance to my house. I have almost 12 kids wale wanasoma various schools, wazazi wao wako in my house. Saa ile watoto wanaenda wakienda likizo. So huyu atakuwa ni mmoja wao. Mwalimu, tumeshukuru sana. Hiyo sasa enda tusaidie na kabisa piga. Alafu watoto wakikuja, wewe watoto waendelee kukula, pesa mtapata. Si hii mwalimu mzuri? Na unasikia anatupea pasi. Na basi unajua nyinyi mnaenda kuomba sema umpatie moja. Moja mtaongea Enda mpe hiyo moja isaidie. Unajua hii mabasi pia mkitumia ni mabasi yenu. Hii mabasi sisi ndio tumenunua na pesa yetu ya CDF. So first priority, kama wazazi wanataka basi itumike, lazima iende hapo kwa sababu pesa ni yenu, sisi ndio tumenunua. Na kitu moja nataka kusema, madam ya Kaptembwa, kuja hapa nikuambie kitu moja. Ni vile DC hayuko hapa kwa sababu I wanted to raise this issue. Mimi nataka Kaptembwa Police Station iko sawa. Lakini mahali inaitwa Rhonda Police Station iko shida. Yule OCS umweleze umwambie yeye hakukuja hapa Nakuru Town West and specifically Rhonda kuanza kuchukua pesa kwa watu. Hiyo mweleze mwambie hii watu wote nitafanya maandamano hapo niende kumtoa kwa ofisi. Asituone na mlia kwa sababu tumenyamaza. Hiyo mtu kazi yake kuchukua pesa kwa watu. Watu ya Rhonda wako hapa nione kwa mkono. Ile malalamishi inatoka Rhonda Police Station na hiyo mtu ende umweleze umwambie. Na mimi nimekutuma kwa barasa hapa mahali tuko. Next time I will read, I'm going to tell the IG. Next time I will read the delegation ya watu kwenda kutoa yeye kwa ofisi. Kama hamtaki kumweleza itakuwaje ama wamtoe. We cannot allow raia ati ile pesa kidogo wanapata kupata usaidizi ati OCS lazima aende apatiwe pesa ndio awapatie usaidizi. We can't do that. Hiyo ni makosa, madam. Sasa kama yeye amekosa pesa na yeye anapata mshahara, what about somebody who is not working? Yeye anahangaika hapa nje. Hiyo si mzuri, mama. Akiwaeleza waambie hiyo OCS ananikasirisha sana. Unajua kila siku ukienda kufuata unakuta ati alikuwa ameitisha pesa, sijui alikuwa amefanya nini. Sasa hii pesa kwani hapa ndiye alisikia pesa iko ya watu free, yeye hawezi kufanya kazi. Enda mkae kama security committee mumuite muende muongee hapo, na mimi nikienda Nairobi I can raise this thing before the head of state. Mimi si mtu ya kuogopa. I will tell the president that in Rhonda we have, and unajua ikienda namna hiyo, mimi naweza sema hata hiyo pesa pengine inatoka Rhonda inakuja mpaka kwa OCPD inaenda mpaka kwa DC, na mimi sitaki kuenda hiyo njia. Kwa sababu tunasikia polisi pia wakiokota pesa hapa chini wanapelekea wakubwa yao. Kama yuko mkubwa amemtuma aenda ana correct pesa anapelekea yeye, mweleze mwambie aende kwingine, si hapa. Na hapa watu wote wako na simu yangu. Unaona ni zaidi niliuliza simu uliona ni mikono ngapi kuweka juu? Ni wachache. So hatuwezi kukubali ati mtu akuja hapa akuja hasa kuchukua pesa kwa watu wala hawana pesa, yeye mwenyewe amekula mshahara, kama anaona hiyo mshahara itoshi, awache kazi aende kwake, asituletee hiyo busi yake ya nini hapa. Sawa sawa, asante. Watu pale chini, watu ya huku tunataka kuona hiyo OCS. Yeye kazi yake kitu kidogo. Unajua hata wanafanya kazi hata ya traffic. Mtu anatoka na pikipiki anaenda kufanya kuchukua hivi, anamshika anasema anamuweka hapo, na yeye sio si kazi yake. We have traffic police officers who are supposed to do kazi ya traffic. Unaenda bado una detain.